Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja hapa kwa muda huu ili kwamba nipate kuwapatia habari kemkemu ya magharibi hii ya leo. Rwanda watu wanahangaika sana na kusikia ya kwamba president wao haiko tena, lakini wamejiuliza eske ni kweli ama ni uongo. Mpaka hivi haijajulikana kabisa ya kwamba ni uongo ama ni ukweli. President Kagame iko wapi? Lakini nikwambie tu kama iko mzima, njo tumiendeza kukwambia kama yupo mzima na uzima wake hajakufa bado. Maana wengi wamehangaika sana, wamejiuliza eske ni kweli wala ni uongo, lakini mimi nakwambia kama ni uongo, hajakufa, iko kabisa, tena iko mzima na uzima wake. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kwa muda huu kukuambia kabisa habari mbalimbali, habari kemkem, habari ya matumaini ambayo kabisa inaendelea kuwa pamoja nasi katika muda huu wa leo. Yaani hatutaacha kukupatia habari zetu, tukwambie gisi mambo inavyokuwa kabisa katika matarajio yote kabisa, tutaendelea kukwambia jinsi gani mambo inavyokuwa hapa mjini Goma na mjini Bukavu. Siku ya sita tariki 14 kulikuwa mapambano katika usiku ule kabisa, lakini na sisi tulipambana na adui mwovu shetani katika usiku ule ule wa kukuchia dimanche. C'était grave. Tulipata na msiba hapa kwetu nyumbani, wagahoko walituingilia, wakazani kwamba wanakuja kuniua, lakini Mungu alifunga macho yao na walipiga masasi mengi sana na kubomola hata maviltre ya nyumba, na wakazani ya kwamba wameniua, lakini hawakuweza kuniua kabisa. Na hapa nimemshukuru Mungu sababu niko mzima, mimi pamoja na watoto na mke wangu mpenzi, kipenzi changu. Na nilibahatisha kuwakimbiza mahali kwanza ili kwamba wasije kukuliwa na huo mwovu shetani, sababu unaona shetani iko natafuta mtu ambaye atakaemeza, lakini anamkosa. Na ni vile nilipoona kwenye vibanda vya kamera yetu ya nje, tulipoona kwamba kuna watu, kuna maataki, tulipita njia ya nyuma na tukashuka tukajiendea yetu, na wakabaki pale wanapiga masasi mlango, lakini haikufaulu bwana. Na tuna regrete sana batu benye banajiita kwamba wao ni Wakongomani, lakini wao ndio ambao wako wanapana masinyale kwa watu. Jirani tu huyu ambaye alipana sinyale kwangu, lakini amepata cha mtema kuni. Na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa mambo tena kemkem tena mazuri sana mbele ya Mungu. Nimemshukuru Mungu na ninashukuru wanamemba wetu wote wa Holly Officiel na wanafamilia wetu wote wa Holly Officiel ambao walizidi kutafuta, kuniangalia, kuniuliza mambo iko je, uko wapi, wananikosa. Na hapa kabisa nimeshukuru sababu tumefaulu kuwatoka na tumekimbia kidogo hapa hapa tu tunaya kwenye tuko ngambo ingine. Tumekuwa tu hapa hapa mjini Goma, lakini tumeenda mahali ambapo hatuwezi tukaseme kwa muda huu sasa, na tunaendelesha kazi. Gahoko, umesikiaje? Levimbo watu walikuwa wanadhania seme Kolomboka na anaale banapata sasa levimbo kya mtema kuni kya mtumbu kinawapata hivi, nikikwambia mwenzangu, rafiki yangu.
Na ile le même jour samedi, huko ngambo za Kabare huko, samedi na dimanche papa, vitu vilikuwa mubaya ngambo za Kabare, Mbobero hata Bagira huko kabisa, mambo ilikuwa imechafuka kabisa. Na hapa kabisa Bukavu wanaanza sikia frequence ya batoto, yani wanaanza kusikia sasa frequence ya batoto jinsi ilivyo, ndugu yangu. Yani ni kwambia tu kama beke hivi wanaanza kusikia frequence media, wanaanza sikia frequence de Tronomino. Ni wako Kolomboka yeye mwenyewe, mwenyekiti mwenyewe kabisa, mfalme wa habari ambaye kabisa nimekupatia moja kwa moja kinachoendeka, kinachokuwa. Nikwambie kama watoto walishuka kutoka msituni na kuja kuingia kabisa katika mji. Unajua kama baada ya M23 kuwaua wanafunzi ambao walikuwa ndani ya masomo, wazalendo walikasirika kabisa na kusema haviwezekane, lazima kabisa tupiganie nchi yetu. Na hapa walianza kupigania nchi yao, na hapa kabisa mambo iko matata kabisa. Lakini tunawaambia tu kama wazalendo wanakuwa kabisa ni wasujaa kabisa. Aha. Wazalendo tunasema hivi a partir ya kesho dimanche, njo ile siku ile asa, a partir ya kesho dimanche hewa itakuwa mubaya sana, muchunge majamaa zenu vizuri. Liton de vagabondage Kabare, Kabamba, Kavumu, Sivanga, Chivanga, kila mtu akae kwake. Ile ni message ambayo iliyopita ile siku tuliwaambiaka hayo, na unaona kama mambo inaendelea kwa mzuri. Le même jour, samedi le 14, affrontement ya wazalendo na AFC M23 ba terroriste, wazalendo waliwapiga Kabare à la suite de Bugobe, Ilikuwa makini hatari, ilete surprise, ndio tunawaambia ilikuwa surprise ya maelema zetu za coalition ya M23 na RDF, balipigwa mubaya sana na wazalendo walionyesha hasira yao, les jeunes résistants kabisa walionyesha jina yao na walikuwa wengi sana. Wazalendo contrôle actuellement toute la cité de Bugombe et les Wazalendo sont désormais visités dans cette cité. Donc ni kusema wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa, na hii ni kazi nzuri sana, tena ni kazi ya maana kabisa. Watu wengi wanaendelea kuniita leo wako wananiuliza habari ya Nyangezi, habari ya Kavumu, habari kule kote. Mwenzangu, rafiki yangu, mimi nakwambia mambo iko matata. Rwanda imeendelea kusema ya kwamba wao hawana majeshi Kongo na wajua watatosha majeshi yao wapi. Sababu naona sikia kama wazalendo watoto ya mama walishafanya kazi, banaanza kosa sasa vya kufanya. Yaani nikwambie kama M23 inaanza yoyoma. Bonne nouvelle pour la population de Bukavu, soyons tout prêts pour accueillir les wazalendo partout à Bukavu. Ni watoto wenu mutakuwa nao pale hizi siku. Hizi siku hapa mbili tatu, wazalendo watoto wetu watakuwa pamoja na shie kabisa comme il faut, na gisi vinavyosemeka. Gisi vinavyosemeka kabisa. Mambo iko matata kabisa. Mambo iko matata. British passager a been confirmed as the sole Survivant of catastrophe Air India. Kuna ndege ambayo iliyofanya ajali huko India kabisa, inaacha raji, inaua watu huko India, wengine wengi wameumia kabisa, na ni hatari kabisa, na ni hatari kabisa. Na hapa kabisa tunatoa pole kwa wakongomani wote ambao walikuwa ndani ya ndege ile. Kulikuwa wakongomani wanne ambao walikuwa wanaenda kusoma huko India. Sasa wamekutana na hii shida kabisa ambayo ni shida ya ajali. Ajali kabisa ya ajabu sana, na hii inaleta huzuni sana na pole kwa wandugu waliokumbwa na msiba. Pole sana kwa wao wandugu waliokumbwa na msiba kabisa. Inaleta huzuni sana. Israeli na Palestine vinachiana raje bandugu yangu. Hapa kabisa bazungu sasa baende nabo kule balete amani kule kwabo. Depuis une dizaine de jours, le compte X de la présidence rwandaise restait silence, alimentant des rumeurs sur l'état de santé de Paul Kagame. Certains évoquaient une hospitalisation en Allemagne ou une grave. Bamingi sana wanaendelea kusema ya kwamba President Kagame alishakufa, lakini hapana, hayakufa, angali mzima kabisa. Angali mzima na uzima wake. Najua kama wengine wanasema bikwae kule. Israël sous pression de la guerre, État hébreu connaît une fuite de cerveau. Nikwambie tu kama mambo inakuwa matata sana huko Gaza. Bitu biko matata kabisa, mabombe na mabombe na mabombe kabisa. Tension haiko mzuri sana ngambo yote mbili, mimi nakwambia ni hatari. Israel na Iran ni hatari, mimi nakwambia ni Iran na Israel. L'armée israélienne appelait la population à évacuer une zone de Téhéran. Eh? Mambo ni danger, mimi nakwambia huko. Mambo ni matata kabisa ndugu zangu. Ni kusema mapambano haiko Mkongo tu na kubazungu balete sasa ile amani kule kwabo, ile amani nye banasemaka biko nayo. Unaona kama Israeli Axe Panzi Nyatende, nous sommes visibles partout, lazima Bukavu kieleweke mpaka Rwanda. Note bien, espero que kila mtu alishatosha biashara yake mu madepo ya Bukavu ya Kadutu. Et aussi mwambie ba jeune ba Bukavu baache mambo za mapillage juu basilumie, juu vita inatapita sasa Bukavu, wakusikia asikie na wakupenda aache. Hii ni communiqué ya waza waza, wanakwambia kama Bukavu tuko pale, Kabare kabisa iko sous contrôle total ya wazalendo. Waza waza Kabare iko plein na plein ya wazalendo. Les wazalendo qui protègent la population de Kabare et Bukavu jusqu'à Kigali, Rwanda. Dunia nzima inashukuru wazalendo. Hey, ile ni kweli, dunia nzima inashukuru wazalendo kubloquer bale ba rebelles coin Zote. Rendez-vous à ne pas rater. Libération ya Bukavu bientôt. Ile ni kweli. Nikwambie tu kama mambo imekuwa chemchem huku kabisa, watoto huku wanaacha rage. Mimi nakwambia Holly Officiel iko hapa, ni mimi wako Kolo Mboka ambaye kabisa niko hapa pamoja nawe hapa kwenye Holly Officiel. Tunaendelea tukukwambia ya kwamba watoto wa mama wanaendelea kabisa kufanya kazi vizuri sana ya kumpiga mweleka muovu shetani ambaye amesumbua watoto wa Mungu, na naye ataanguka mweleka kabisa mpaka dunia yote itajua kwamba Mungu aliumba watoto wake hapa duniani. Mpaka dunia itajua ya kwamba Mungu aliumba watoto wake hapa chini ya jua. Yani wazashu wazamama wanaendelea kufanya kazi kabisa ya kumfyeka adui mchana kama vile usiku. Na nikwambie tu kama kwa siku hii ya leo mapambano inaendelea kusikilikana huko ngambo za Katana. Yani Katana Centre kunaendelea kusikilikana kabisa, waaskari wengi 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 wa M23 wanaendelea kuishia ngambo za Katana huko kabisa, na hakuna retrait ya wa M23, hakuna hata kwenye M23 ilitoka, bote bangali tu. Donc ni kusema balipinga kauni ya Amerike, balisema hatutaki kusikia Amerike masikio yetu na hatutaki kutoka katika nchi hii, lakini bapende basipende batapata coup de frappe na batatoka na baone nyuma na mbele. Balizani kama bananitosha, kumbe ningali njo mimi nataka sasa fanya kazi sasa, niwaonesha kama filme haikuwake bongo. Niwaoneshe tu kama filme haikuwake bongo. Je vais vous dire que tuko hapa ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja habari zote gisi zilivyo. Hakuna vya kubembelezana, hapana. Habari yote tutawapatia kabisa jinsi ilivyo. Tunawapa habari kemkem, habari ya mzuri, habari ya kweli ya kuaminika. Habari za kweli za kuaminika mtazipata hapa ku Holly Officiel, hakuna nafasi ingine. Ndio maana nataka nyie bote bravo bravo bravo, tupigie bravo wazashu. Tuandikie katika SMS yako, tuandikie kabisa, utuambie jinsi gani wewe unavyovisikia habari hivi na jinsi gani wewe unavyovitayarisha. Watu wa Bukavu, a bientôt Bukavu itakuwa libere bien totalement kabisa, maana nimepokea habari nzuri sana ya kwamba Bukavu itakuwa libere na batoto ya Bukavu. Batoto ya Bukavu, kama mnakumbuka recrutement yenye Efoka Mike alifanya dernièrement, bale batoto sasa ya Beke banavene na force moya ya danger, wakiwa na wengine wakongomani mbalimbali, lakini mbele mstari ya kwanza batoto ya Mbeke Mbeke batoto ya Jesa, batoto ya Kadutu, batoto ya Garumva, Chimbunda kule njo benye banakuya sasa kulibere bamamabo na badadabo. Maana nikwambie tu kama bitu binakuwa matata. Yani bitu biko danger, nikikwambia kama bitu biko danger kabisa, sijakosea mpaka pale, sababu niko nakwambia mambo jinsi ilivyo. Amukusemaka kitu tena, munanyamanza kimya leo, mulisemaka mutatoka leo, sasa munatoka. Acha niwaambie kama frappe de frappe, hakuna blague, hakuna mzaa, hakuna vya nini wala nini. Kupata njo kupata, na itaonekana kabisa kama Mungu iko ndani yetu na Mungu ataendelea kutenda. Papa, mambo iko mzuri sana na mambo itaendelea kuwa vizuri kabisa. Mimi ni wako Kolo Mboka. Ukitaka kuingia ndani ya kundi letu utaponda pale kwenye banaandika Holly Officiel na Unapoponda mara moya utapata moja kwa moja namba zetu za WhatsApp, na hapo unaweza ukaingia ndani ya familia yetu. Nikiwasalimia watu wote wanaokuwa mbali na karibu, tukisalimia wandugu wote ndani ya kundi letu la Holly Officiel. Acha tuangalie kwanza ni wanani waliotupatia pole. Kuna watu wengi waliniita bwana, kumbe mnanipendaka hivi, Mungu awabariki kabisa. Tunakuwa na watu ambao walinipatia pole. Merci Kayembe alinipatia pole, Titi Mugisho alinipatia pole, nani Gislene Kanyunyi na alinipatia pole, na Shabade, oh, mon frère alinipatia pole, Chiza Innocent alinipa pole, Shukuru Kenzo alinipa pole, Asia na alinipa pole kabisa, DJ Bianga, oh oncle ulinipa pole kabisa, Patrick Biala na alinipa Bwalia, na alinipa pole kabisa, na turudishe kwetu na alinipa pole, ni Innocent alinipa pole. Wengi sana naona walinipa pole, aseme pole sana Kolomboka kwa magumu iliyokupata, na mimi nasema pole kabisa ndugu zangu, kwa kuwa sote yani wanaotutafuta hawatatupata, hata bikuwe namna gani, watashindwa tu, watashindwa.